Nafikiri kwa siku ya leo kuna mambo nyeti, na ya kwanza ni kupongeza watu wa Ol Kalou, watu wa DCP kwa sababu ya candidate wao ameweza kupata kiti. Hiyo ni mzuri sana kwa sababu ushindi lazima ukue moja or the other side. Kwa hivyo DCP tunawapongeza kwa kuweza kuwa na mjumbe ambaye ametoka constituency ya Ol Kalou, pahali ambaye Kiarago alituacha. Lakini kuna mambo nyeti ningetaka kuyazungumzia kwa sababu I think hii ingetakiwa iwe funzo kwa watu wengi wale tunaelekea siasa ya 2027. Tunahitaji tuangalie sana mwananchi yako wapi, mwananchi anafikiria nini. One, hii issue ya ukabila, mimi nahubiri amani. Ningependa hiyo issue ya ukabila tuachane naye, kwa sababu kila mtu ni mkabila pahali alizaliwa. Lakini hata ukiwa mkabila pahali ulizaliwa, ulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So we must manage. Hii kupigana na siasa ati ukabila huyu ukabila, it will not help us at all. Because kila mtu ameumbwa na kabila yake vile ameumbwa. Tena watu wameumbwa na region. So the best thing kumaliza haya mambo yote is to manage how to stay together. All of us tukae pamoja na tuangalie njia ya kufanya siasa tukiwa pamoja, kwa sababu hakuna mtu anakula chakula yule mwingine, kila mtu anakula chakula yake. But what I would like maybe to say, ambaye nataka iwe funzo kwa watu yote, mimi hii kiti ya Ol Kalou, sometimes back about a month, mi mwenyewe nilitweet na niliweka hata kwa media, nikaambia rais, my free advice, if I was you, that's what I said, and you get the clip, nitaweka hiyo clip. Hii kiti ya Ol Kalou, kama ni mimi advisor, ningekwambia hiyo kiti tuachane naye. Wewe ungesema kwa sababu ya candidate wenyu ule alikuwa hapa mjumbe Kiaraho ametuacha na inabakia miezi 8 peke yake, nyinyi mjisort, hatutasimamisha candidate kama UDA. Hii ni vile nilikuwa naona kama UDA hatutasimamisha candidate, lakini 2027 tutasimamisha candidate. I think ingempa yeye relief mzuri na watu wangeheshimu kuliko ile aibu sasa iko saa hii, because like now it's a shame. Ile pesa imewekwa huko, rais umedanganywa na mabroker. And I always tell you, hii vijana wanakuzunguka, they are all brokers, they are all looking for money, they have no language ya siasa, hawana language, ni matusi na kudanganya ya kuokota pesa. Umeona vile wamekupeleka sasa, unaona vile wamepeleka UDA. It is a shame. And we have been repeating and repeating and repeating, na nawaambia uwe na watu ambayo wana hekima, watu ambao wana wisdom, si watu ya tumbo na kutaka pesa. Although wanasema leo wame accept, you see, hiyo accepting inakubalika, lakini ile system mlitumia sasa huko Ol Kalou kweli iko bahari ya kupeleka kwa boat speed jet? Hakuna. Blanketi imeandikwa GK, ilikuwa na haja kweli kupeleka huko? Watu wa Ol Kalou kwani hawana blanketi? Blanketi imeandikwa GK. Watu wa Ol Kalou hawana viatu. Watu wa Ol Kalou hawana samaki. Watu wa Ol Kalou tangu independent hawajabebwa na gari ya moshi. Watu wa Ol Kalou tangu mwanzo mlijua hawana stima. Vikingi imejaa huko, transformer imejaa huko. I want to let these people know wao wanazunguka Ruto. The system ya kutafuta kura is not the approach you did. The approach you did, Kenyans are clever and Kenyans are seeing. Wanaangalia, wanaona hii njia inapitwa si njia ya ukweli. And I want to put it very clearly, isikuwa na shida ati vita ya watu ya Nyanza, watu ya Rift Valley, watu ya Central, watu ya Coast. No, no, no. Watu hupiga kura with a reason. If you check properly, nilisikia wengine wakisema Kura ikikataa kutosha tutaiba. Kwani hawakuiba Ol Kalou? Nitasikia wengine wakisema kura kama itatosha watajaza. That was only one constituency. Pahali wote walikuwa wamekaba huko. Kuiba, kujaza haikuwezekana. Your Excellency, wasikudanganye ati kura ya nchi mzima watajaza. Ati kura ya nchi mzima wataiba. No, no, no. It's about engagement with the public. Watu wazungumze na wananchi. Lakini nakuambia President, when you continue going these guys, hawa wanakuzunguka. Kwanza Central, they are not doing you better. Ni kuharibu wanaharibu kura zako. And I say that free, I want nothing myself. I don't want any job. I want nothing. But I'm there as an elder kuangalia njia ya peace. I had said this thing before. Ol Kalou siasa yake haitakuwa mzuri na itakuwa umwagikaji wa damu. I said that. Imefanyika? Yes. So, I think the procedure pale tunaenda 2027, watu wajifunze na Ol Kalou, na rais ujifunze pia na hiyo Ol Kalou. Do your own politics, approach the people, you talk with the people, uone kama atakupa kura ama hatakupa kura. Let me remind you, Your Excellency, ile kiti umekalia leo ukiitwa rais wa Jamhuri ya Kenya ilijazwa na watu ya Mount Kenya. That's true. That's why they give you vote. So hii fitina ingine unasikia huko ukiambiwa hii watu wa Mount Kenya tupige, tuvute kasi, tufanye nini, tupige hao transfer, sijui wasiandikwe polisi, sijui wasiandikwe kwa jeshi, sijui inafanyika kwa ministries yote. I know. Let's harass these people. Don't follow in that trap. Kwa sababu ile kitu unakulia sasa, ile sahani unakulia sasa, it was made by Mount Kenya. Let me tell you how it came. Very simple. What happened? Uhuru Muigai Kenyatta aliposimama aliwachiwa na Moi. Tulikuwa na 68 kwa sababu was KANU 69 MPs. Aliposimama kiti ya minister, ya president, alipata almost about 32. Na wewe ulikuweko, tukakubali defeat, tukatangaza tumekubali. Lakini wakati umeshikana na yeye, wewe Ruto president, ukasaidia yeye na watu wa Rift Valley, akapata kiti. Na mkasema rais retired, yangu 10 na Ruto 10. Mngoje tumalize hii maneno, nimalize yangu 10, Ruto akuja amalize yake 10, alafu upinzani watatuambia vile tutafanya. That was the speech of the president, former president. Now I want to bring the issue, watu wajue how Kikuyu came to vote present na 47%. When now alikuwa anasimama ya mwisho, former president alituambia msikubali nishindwe na Muguruki, nishindwe na mchawi, mtanisaidia. Yo, that was the language of the president. Ikaanza nyimbo, si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Ukashinda Uhuru. Uhuru aliposhinda, sasa alipokuja baadaye akakuja na yule mtu alituambia ni Muguruki, ni mwizi, sijui ni nini, akakuja naye. Wakikuyu hawangekubali kuacha Ruto because waliona alikuwa amesaidia mtoto yao Uhuru for 2 term. And Kikuyu, let's be, isikizwe mzuri. That's why all Kikuyus went to vote for Ruto because of sympathy na kukosa kuelewa alisaidia Uhuru ni kwa nini Uhuru ameleta another candidate. Kikuyus are very honest. Very honest. Wakasema hapana, wacha huyu kijana tumpee kiti, alisaidia Uhuru, na kama alisaidia Uhuru, alisaidia watu wa milima, alisaidia watu wa milima. That's why they voted. Lakini sasa hivi unadanganywa na watu, hata wewe mwenyewe mambo ya all the time, mambo ya watu wa milima, mambo ya ukabila, Your Excellency, wachana na hiyo, fanya kazi yako. Don't revenge. You do your work. Those people voted for you, deal with them, pelekea project zao, zungumza na hawa. Lakini hata wewe hiyo lugha ya all the time, watu wa kugawa watu, watu wa ukabila, hakuna mtu ambaye sio ukabila, wachana naye. Wewe fanya kazi yako, kwa sababu Mungu amesema nitabariki kazi ya mkono ya Mungu.
Ya mtu. I think that's why I could tell you. So hii watu wanakudanganya, wanasema sasa hii watu ya milima hii wa Kikuyu. So what do we do with Wakikuyu? Tukisema hawa Kalenjin, hawa Kalenjin, what do we with the Kalenjin? Hii watu ya Rift Valley, watu Rift Valley, hii watu ya Mombasa. Na mimi naona ile watu wanakuzunguka, kuna lugha wanaongea wa kudanganya Kenyans. Wakienda Bungoma, oh after Ruto, oh after Ruto, ni Weta. After Ruto ni Weta. Wakienda Mombasa, after Ruto ni Joho. Hii ni ile ilikuwa nafanya na watoto piki piki poki, mother head donkey, mpaka pahali itaangukia. Nobody will leave for the other the seat. The seat of the next candidate atachaguliwa na mwananchi wa Kenya. Hatachaguliwa na mtu mwingine. You be elected by the citizen. Na naomba sana, na naomba rais, usitumie kifua. Hii mambo ya kifua haimalizagi mzuri. Hii kifua ni aibu gani ya candidate ya UDA akiwa na 5,000, DCP amemshinda ako na 35,000? That's a big difference. Kwani hakuna intelligence ya kuweza kujua? Kwani hata watu yako wale na kudanganya, hakuna mtu akukwambia? I think all these things ulikuwa umeambiwa. You have been told these things are not good. Lakini nakuomba uwe na time ya kusikiza, kwa sababu panapo wazee hapaharibiki. Vijana ile spidi wanakupeleka naye ni spidi ambaye haikubaliki, na umeona na Ol Kalou haikubaliki hiyo mwenendo yao ya kifua na kutukanana na kupiga marisasi na nini. You cannot use the police. Umeona vile Kenyans wamejua wataweza kuchunga kura yao. Hata mimi nimeshangaa, nimejua kitu ambaye sikujua. Kumbe kura yangu ziliibiwa kwa njia hiyo tu, kukosa kusimamia kwa njia mzuri. Nikipigia rais debe, kumbe ilikuwa natolewa tu kura yangu ikiibiwa ikiibiwa. This time nimesoma na Ol Kalou hata mimi. Na nishukuru tena kitu nimeona ambaye ni ajabu kabisa. Women, napongeza nyi watu wa Ol Kalou. I have never seen courageous women kama Ol Kalou. They were dealing with the police direct, mpaka kufanya search polisi. These are the women who knows their right na demokrasia yao. So why can we change our politics? Hii mambo ya matusi tuachane naye. Mambo ya kuzunguka zunguka. Second, mmejua mzuri that pesa haiwezi kubadilisha watu kwa kupiga kura. Kama hii kubadilisha Ol Kalou, then why are you wasting time spending money na mnajua haitabadilisha? It will not change. You have seen with Ol Kalou. Matusi ile mmeona Ol Kalou. Hiyo matusi haijasaidia mtu yeyote. Ile pesa imemwagwa huku. Kuna kitu ya muhimu na ninarudia sana ya kujaribu kufundisha watu. Character ya Mkikuyu. I'm a Kikuyu by birth, not by application, by birth. And I will tell you one thing, and I told President Moi, wakati tulikuwa nafanya siasa hapa, alikuwa anasukumwa sana zaidi na watu wa opposition kupigana na Wakikuyu. Alitaka mimi nikuwe in charge ya kutukana Wakikuyu, nikakataa. Kihika akachukua hiyo nafasi. And one day I told the president, retired president ambaye alituacha, Mungu amweke pahali pema peponi, because alinisikia. Nilimwambia culture ya Kikuyu, kama yeye ni mgonjwa, if he is sick to die, umutukane na ukuja na dawa. Listen at this. Culture ya Mkikuyu ni mgonjwa karibu afe na ukuja na dawa, anajua hiyo dawa ukimpa atapona, lakini umutusi, takataka wewe, malaya wewe, huna nguo, huna nini, kunywa hii dawa utapona. Mkikuyu atasema let me die, I will not take that medicine. That's the culture ya Mkikuyu. He will say let me die, lakini hiyo dawa sitakunywa, kwa sababu umempa dawa na nini? Na madharau. Umempa dawa si kwa roho safi. I was able to advise, lakini ile mambo tunaendelea naye. Your Excellency, ile pesa imetumika Ol Kalou, it is shocking the country. Hata hospitali hakuna dawa, eh? Hata ingine ni ya kuaibisha. Gari ya moshi imeenda Nyahururu siku mwaka gani?
Hata nilikuwa naomba hiyo reli isiangushe watu, ile miaka imekaa bila kwenda watu huko 46 years, 46 years, hiyo gari ya moshi haijafika Nyahururu, ilifika juzi. Yani maongo, uongo inakaa kama ni ukweli, ni ya kushangaza watu wengi. Talk the truth and let the truth will let you free. Ukipata kura ukose kura, talk the truth. Lakini ningeomba hapo imefika Ol Kalou, imeisha. Let's preach peace. Na ile kitu inifurahisha, niliona rais akiwa na watu wa Ol Kalou sijui dina State House. Gachagua naye alikuwa na wakali sijui wa kutoka 3 county kwaka wa Munyoro, 4 counties walikuwa kwa Munyoro. This is the thing I'm supporting 100%. Hiyo ndio itakuwa sisi tupewe peace, ili watu wasione kama sasa vile ilifanyika ni kama Wakikuyu na Wakalenjin wako na vita. Hakuna. Mi naomba let's have that courage. Nyinyi endeni pande hii, hawa watoke pande hii waende pande hii, mtoke hapo mwende pande ile ingine. Sisi yote tukae tuonekane kwa macho ya raia, hatuna ukabi. Unajua ile kitu ya muhimu katika nchi hii, sikusikia hata mambo mingi ya social media, hata ya TV. The worst thing is what people are seeing with their eyes. If they see with their own eyes, Wakalenjin wanatoka wanaenda Central, wakiwa toka Central wanaenda, that is the good thing. Na nimeuliza ile watu walikuwa wanasema, nimerudia hiyo tena, ati kura ya rais ikikosa kutosha watajaza, ikikosa kutosha wataiba. Kwa nini hawakujaza ama kuiba Ol Kalou? Just one constituency where they had chance of doing all those things. In the end, because I preach peace. Sasa tumebalance, wacha kuwe na peace, wacha kuwe na peace. Wakale, Wakikuyu, Wajaluo hapa kwetu Nakuru wako hapa, Waluhya wako hapa, Wakamba wako hapa. Anamwambia nyinyi mambo ya Ol Kalou ni kionjo. He, he, he. Mambo ya Nakuru County he, ni fire. Wacha ule anasema sijui fire by fire. Hii ni fire. Hapana fire by fire. Ule atacheza na bahati kwanza. Watu wamejifunza na Ol Kalou. Watu ya Bahati wamekaa chonjo. Watu wa Nakuru County wako chonjo. Watu wataenda wakiendaga. Wakileta mambo ya pesa zao. Wameona hiyo billions of money. It will not work in Nakuru County. It will not work in Bahati. Hiyo maharagwe na mchele, it will not work in Bahati. Jifunze, save your money when you are going home. Ukuwe na pesa ya kwenda naye nyumbani. Chunga mchele upate ya kwenda nyumbani naye retire na maharagwe ile ya kuokota huko Mombasa. We should not fight media people. You know, the information ile watu walikuwa wanapata, hata ile watu walifanya kura isiibiwe, it is the media. Because the report you are reporting ilikuwa inaonekana live na ilisaidia sana. Why do you fight people media? Media takes what you have talked. What you have talked ndio media huwa anachukua. Sasa hii kupiganisha watu na watu wa Ol Kalou ni wapongeze, kukataza watu waingie na kura kwa police station, kwa polling station, it was good. Na watu wafuate mtindo huo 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 huo. Hiyo ndio tutaenda naye 2027.